Asilimia kubwa au mimi ninachokiona hata Azam kuto kufanya vizuri ni ile akili ya wachezaji ambao wanaenda kusaini Azam, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji ambao wanaenda Azam, yani mimi naenda Azam pale nachukua hela, nacheza msimu wangu mmoja na simu nielewa, yani ndio iko hivyo.
Naondoka. Mentality imejengeka hiyo.
Na ndio maana mchezaji akienda pale, yani yeye unajua kaenda kufanya kitu fulani. Yani kama utataka ushindani wa kile kitu ambacho kinagombaniwa utakipata mule mule.
Sawa
Lakini unakipata mule mule, akili ya nyuma uliotoka nayo sio ile.
sawa sawa.
Kwa hiyo ile unaipata pale. Lakini sasa hivi unaenda kusaini Simba au Yanga, wanataka kombe lao. Kwa hiyo yani wewe unaenda pale kwa sababu ya kile kitu kwanza, mimi nikae hizi sehemu na natakiwa ni fight nipate, lakini inawezekana, yani inawezekana kwa sababu wapo waliopitia Simba, walicheza sana Simba na ni Watanzania na wameaminiwa Simba, ni Watanzania hao hao.
Ambacho
Yani tatizo ni kuamini, yani amini kitu, kwa sababu Hussein Shabalala
Kuaminiana. Sawa sawa. Shomari Kapombe.
ni mtu wa wapi?
Tanzania mwenzetu.
Kapteni Simba.
Yes, John Bocco captain.
John Bocco kapteni Simba.
Dickson Job.
Mwamnyeto ni kapteni, ni Mtanzania. Kwa hiyo yani mtu yoyote anojua mpira akiaminiwa sehemu, mimi nakwambia Watanzania wanasema huyu kachelewa, lakini huyu alitakiwa kama anavyosema Yanga, kwa mimi level yangu yani sio ya KMC.
Ally Kamwe, Ali.
Niende sasa pale mwalimu alokuwa hapa na wakule aniamini kama anavyoniamini wa hapa, anipe nafasi, fanya kitu ambacho wewe uko nacho. Mimi nakwambia Watanzania wengi wanajua mpira, ni kwa sababu ya zile njia ambazo tunapokelewa.
Bwana Awesu, kwenye hiyo story yako unanikumbusha story moja. Tulikuwa tunamalizia lakini naona bado story kama nzuri hivi, bado ni ndefu ndefu hivi. Kipindi fulani hivi Mudathir Yahya alivyotoka Azam pale alikaa miezi 6 bila kuwa na timu. Lakini baada ya hapo ameingia pale kwenye kikosi cha Young Africans na amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji muhimu sana. Hadi kwenye timu ya taifa pia amekuwa akipata nafasi na anaonyesha. Kwa upande wako Mudathir Yahya, kwa sababu wote mmecheza Azam pamoja, unamtazama ni kama mchezaji wa aina gani?
Anko Tom yani ni kwanza ni mchezaji ambaye yani anapenda na mtu mwingine afanye kitu.
Muda.
Yani binadamu anakuwa hakosi mapungufu, lakini yani ukimwangalia yani ni mtu ambaye yani anapenda kitu, yani ana uchungu na kitu, na ndio maana anafanya hicho anachokifanya, kwa sababu pia alivyoondoka pale ni kwa sababu like mbona huyu mnamfanyia hichi, sio Mtanzania, mnamfanyia hichi alafu achezi au hafanyi vizuri.
Yes.
Mimi nacheza alafu nafanya vizuri, hamtaki kunifanyia kama mnavyomfanyia yeye. Yaani kwa nini? Yaani kikubwa, yani kesi kubwa ndo ilianziaga hapo. Kama huyu unampa kiasi fulani au unamlipa kwa hela fulani, na mimi nataka nilipe kama ile ambayo analipwa yule.
Sawa sawa.
Yaani hata kama ni 10,000 yangu,
Nataka na mimi nilipwe 10,000.
ila usinilipe kwa hela yangu ya Kitanzania.
Okay.
Yule si unampa
Dola. Tuseme dola labda.
kwa dola, na mimi nataka kwa dola ile ile 10,000 yangu, lakini nipe kwa dola.
Sawa sawa.
Si umenielewa? Yaani hicho kitu pia yani kina kila siku muda akifunga unamuona kabisa, yani kuna kitu bado anacho akicheza Chamazi. Yaani kama hujafuatilia fuatilia magoli yake.
Nafuatilia vizuri sana.
Unafuatilia eh?
Na ana style yake ile ya kushangilia na kama anapiga simu.
Yani kila akifunga anafanya hivyo kwa sababu kuna kitu, yani sio yeye labda, yani iko hivi. Kuna timu halafu kuna watu kwenye timu.
Yes.
Watu kwenye timu ndo wanofanya wachezaji waichukie timu,
Ila sio timu.
sio timu.
Sawa sawa.
Yani timu kabisa ile, yani mchezaji haichukii, lakini kuna watu nyuma ndo wanaifanya amchukie ile timu, kwa sababu siwezi kukuchukia wewe afu ikaisha. Wewe si uko sehemu fulani, mimi nikikutana na wewe yani nitafanya kazi ili lakini pale unaikomoa ile timu.
Okay.
Humkomoi yeye, kwa sababu yeye mwisho wa siku ataendelea kupata hela, atafanya anavyojua, ila ana uchungu na wewe, lakini anafanya ile kazi kukuonesha wewe kwenye ile timu. Yaani timu ndio inapata. Kwa hiyo yani asilimia kubwa ya wachezaji waliotoka Azam wakikutana na Azam, baba hapo pana mechi.
Au akichezea pale uwanjani pale.
Baba hapo pana mechi.
Sawa sawa.
Ni kwa sababu ya watu wa kwenye timu.
Walio kwenye timu.
Mudathir aishai kukuambia labda hiyo style yake ya kushangilia huwa anampigia nani simu?
Yeye mwenyewe anajua, hata na mimi mwenyewe najua, kwa sababu hata mi Tom na chati naye, naongea naye like brother, yani Uncle Tom ndo tunapomuitaga.
Kwa nini unamuita Tom?
Yes, yani ni mtu ambaye tunaongea sana kwa sababu ni pia ni tunatoka sehemu moja.
Yes, moja hiyo.
Kwa hiyo yani mpaka anafanya vile, sisi ambao tumeishi tunajua kwa nini anafanya vile. Yani mtu ambaye haishi anaweza kusema anafanya vile kwa sababu katoka Azamu, sijui katoka ni katokaje? Yani hicho pia unatakiwa kujiuliza, yani katokaje?
Hai.
Yani kwa nini anashangilia vile? Yani usiangalie tu hapa hapa ukasema kashangilia vile kisa ndo hayo, mwisho wa siku Azamu wenyewe pamemshinda. Si umenielewa? Kwa hiyo yani timu zetu ya Tanzania yetu ishashikiwa na timu hizo mbili na haiwezekani kumbadilisha mtu.
Kubadilika.
Labda mtoto azaliwe leo ndo uanze kumzoesha kama kuna KMC na baba yake katokea wapi?
EKMC kuna Mbeya City. Okay, katokea kwenye Simba na Yanga.
Hai, sasa kama katokea Simba na Yanga unadhani mtoto wake atampeleka KMC?
Wanasema mabuyu hayaanguki mbali na shina.
Kuna viongozi kwenye timu pinzani, yani hizi timu ndogo ndogo, viongozi wapo wa Simba na Yanga.
Viongozi wote.
Mnashindaje hiyo mechi? Au mnashindaje, mnaifunga vipi?
Bwana Awesu,
Marefa wetu wa Tanzania wana timu zao hizo mbili, mnatusua vipi hapo?
Simba na Yanga. Ndio hiyo nye mnaangushiwa jumba bovu kwamba mmekula hela.
Mnaambiwa nyie mnachukua hela sijui nini. Hamna, kwanza angalieni na nyie. Yaani unapomuongelesha mtu muangalieni, yani mtu katokea wapi, mtu refa anakuja kukuchezesha nyumbani kwao kuna tawi la Yanga. Wewe unategemea nini?
Tawi la Simba kushoto.
Tawi la Simba, wewe unategemea nini? Wewe niambie, wewe unategemea nini?
Bwana,
Tanzania ni nchi ya kwanza, ukiongea ukweli ndio unachukiwa.
watakuchukia watu.
Tanzania ndio nchi ya kwanza, yani ukiongea ukweli ndio unachukiwa.
Unaonekana adui. Bwana Awesu, mimi nikushukuru sana, lakini pia nikutakie kila laheri katika maisha yako ya mpira, lakini pia kwenye safari yako, kwa sababu naamini bado una safari ndefu.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Maana.